Father, Reverend, wote wako hapa. Mimi naomba Reverend msitufukuze kwa kanisa. Hata kama sisi ni wanasiasa msitufukuze. Nilikuwa nasoma mahali mwingine ati county commissioner ya Bomet ameandikia barua sijui Father Kimutai wa kanisa huko. Kamwambia kuwa tu na watu 100 kwa kanisa na mwanasiasa asiingie hapo. Mimi nikashindwa, kama sisi ndio wenye dhambi sana, nani anafaa kwenda kanisa? Si ni sisi wenye dhambi ndio tunaenda kanisa, wale wameokoka wakae nyumbani ama namna gani? So kwa hivyo Father na pastor, kanisa hapa ni kwetu. Sisi ni Wakristo kwanza na tunatafuta mbinguni kwanza. Hii mambo ingine itafuata. Sisi tunataka kusema kwamba tutashikana pamoja. Nimeona gazeti leo inasema oh, sijui oh, story ya oh, conditions ya kuona rais ndio uone mtu aone rais lazima kuwe conditions nini nini. Sisi tunaheshimu rais, tunaheshimu naibu wa rais. Sisi hatuombi kwamba mtu fulani atusupport kisiasa, lakini tuko available. Mtu akitaka tuongee mambo ya Kenya tuko pamoja. Mambo ya kupeleka Kenya mbele tuko pamoja. Mambo ya siasa si tunajiweza wenyewe, tutaweza kusukuma kutoka hapo. Mtu mwenye anataka kutusupport tutamwambia asante. Mwenye anaona idea yetu ya bottom up sio mzuri, tunamwambia wewe endelea na ile ya top down. Lakini sisi tunataka kusema tushike Kenya pamoja na kila mmoja wetu apate nafasi ya kupeleka nchi yetu pamoja. Tunawapenda nyinyi watu wa hapa Moiben, Ngoberurok Jehova, Agoribok. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator. Ngamwa mutyo.